Bana, kuna habari mpya ambayo Mange Kimambi ametoa hivi sasa. Ameandika kwamba tangazo kwa nchi nzima juu ya Gwajima kutoka kwa dada wa taifa. Hicho ndio kichwa cha habari. Na katika maelezo yake Mange Kimambi amesema ya kwamba wakati video ambayo Gwajima anarekodi kwamba kuna askari wapo kanisani kwake, ni kwamba Gwajima hakuwepo hapo kanisani. Ndio maelezo ambayo Mange Kimambi ameeleza. Lakini pia huyu huyu Mange Kimambi akasema ya kwamba Gwajima tayari alikuwa ameshaondoka ama ameshatoroka, yupo katika sehemu salama kabisa ambayo yeye amejichimbia, kwa maana hakuna mtu ambaye anafahamu hivi sasa Gwajima wapi alipo. Ndivyo ambavyo Mange Kimambi ameandika katika taarifa yake. Lakini pia huyu huyu Mange Kimambi akasema kwamba Gwajima anachosubiri kwa sasa ni kusubiri hali itulie kabisa, ili yeye mwenyewe aende akajisalimishe tu polisi. Huo ndio mpango wake Gwajima, kwa maana ya kwamba hapa Gwajima amejificha sehemu, anasubiri so ipungue, aende mwenyewe akajisalimishe polisi, kama ambavyo nafahamu kuwa polisi walikuwa wanamtafuta Gwajima na Gwajima naye amepanga kujisalimisha polisi. Sasa basi hivi sasa Gwajima haijulikani wapi alipo kutokana na kile ambacho yeye mwenyewe amekifanya. Ameona kabisa kimemletea shida, ndio maana hivi sasa kajichimbia huko ndani kabisa, hakuna mtu ambaye anajua Gwajima wapi alipo. Sasa hivi maisha ya Gwajima yamekuwa kama ndege, analandalanda, hajulikani anaishi wapi, anapatikana sehemu ipi. Lakini kwa mujibu wa Mange Kimambi kwamba atakuja kujisalimisha mwenyewe katika jeshi la polisi ili taratibu zingine za kisheria ziende juu yake, kwa sababu anayo kesi ya kujibu. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na mustakabali hivi sasa wa Gwajima. Andika hapo, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili upate video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media.